Karibu tena kwenye Official Hudei Pi Updates. Leo tunaendelea na mwendelezo wa white paper mpya ya Pi Network. Hii ni sehemu ya pili inayofuatia kile tulichokichambua kwenye sehemu ya kwanza. Kwa hiyo, kama umefuatilia mwanzo, basi kaa tayari kwa mwendelezo muhimu sana. Kwa kifupi, hii ni sehemu muhimu kwa kila pioneer kuelewa. Kaa tayari, tuanze sehemu ya pili.
Crypto assets related risks. Irrevocable token transactions. Sasa pioneer, hapa white paper ya Pi inaeleza kwamba muamala wa tokeni ukishafanyika kwenye blockchain hauwezi kurudishwa nyuma. Blockchain inatengeneza rekodi ya umiliki ambayo haibadiliki mara ikishawekwa. Kwa hiyo kama ukituma tokeni kwa makosa au kama zikiibiwa au ukatapeliwa na mtu akachukua tokeni zako, hakuna namna ya kurejesha muamala huo. Pi Network wanasema wazi kuwa hawataweza kukurudishia tokeni zilizopotea kwa sababu muamala tayari utakuwa umewekwa kwenye blockchain. Hivyo unapofanya muamala wowote lazima uwe makini sana, maana ukikosea ni hasara ya kudumu. Immutability of token contract. Hapa white paper inasisitiza kuwa mkataba wa tokeni ya Pi hauwezi kubadilishwa mara baada ya kuwekwa kwenye blockchain. Huwezi kuusahihisha, kuuboresha, kuongeza kipengele kipya au kurekebisha matatizo yoyote yatakayogunduliwa baadaye. Hakuna njia ya kuboresha contract hiyo ya awali. Kwa hiyo kama kutajitokeza changamoto au mapungufu, Pi Network hawatakuwa na uwezo wa kuyarekebisha. Hii inamaanisha kuwa Pioneer lazima achukue tahadhari na ajue kwamba kila anachofanya kwenye mkataba huo hakitarekebishwa baadaye. Uamuzi wowote wa kutumia tokeni ni jukumu la mtumiaji mwenyewe.
Market sustainability for Pi. Sehemu hii inasema kwamba huenda soko la wazi la Pi lisidumu au hata lisitokee kama watu wanavyotarajia. Pi Network hawana uwezo wa kuamua kama exchanges zitailist Pi au la, na pia hawawezi kulazimisha watu watumie au wauze Pi. Soko linaweza kuwa chini ya udhibiti mdogo na hivyo kuwa rahisi kushambuliwa na matapeli, manipulation au kushuka thamani ghafla. Hivyo kuna uwezekano wa kushindwa kuuza Pi yako kabisa kama soko halitadumu. Risks associated with the tax treatment of digital assets. White paper inaeleza kwamba sheria za kodi kwa mali za kidijitali bado hazijawa sawa na zinabadilika sana kulingana na nchi. Kwa hiyo kodi ya Pi inaweza kubadilika wakati wowote. Mabadiliko ya sheria yanaweza kuathiri thamani ya Pi au matumizi yake. Wanashauri kila pioneer azungumze na mshauri wa kodi wa nchi yake ili kuelewa namna ambavyo Pi itachukuliwa kisheria upande wa kodi. Project implementation related risks. Unanticipated risks. Hapa Pi Network wanaeleza kwamba blockchain na tokeni ni teknolojia mpya, kwa hiyo kuna hatari nyingi ambazo hazijatambuliwa bado. Unapodai, kutumia, kununua au kushikilia Pi, kuna hatari ambazo huenda hazijaorodheshwa kwenye karatasi hii. Kadiri Pi Network inavyoendelea kukua na kadiri programu za watu watatu zinavyoanza kuunganishwa, hatari mpya zinaweza kuibuka ambazo hazikutajwa. Pia wanasema hakuna mtu, hata Pi Network wenyewe, aliye na wajibu wa kukujulisha kila mabadiliko au hatari mpya zinazotokea. Ukosefu wa taarifa unaweza kukuweka kwenye hatari kubwa kama mtumiaji.
Technology related risks. Kipengele hiki kinazungumzia hatari za kiteknolojia zinazoweza kutokea ndani ya mfumo mzima wa blockchain unaotumika. Kwanza, kuna hatari za ulegevu wa usalama au mashambulizi. Mtandao husika unaweza kuvamiwa, huduma za mfumo zinaweza kushambuliwa, na hata wallets au dApps zinazoshirikiana na mtandao husika zinaweza kuathirika. Mashambulizi yanaweza kutokea ni mengi kama malware attacks, denial of service attacks, shambulio la 51%, cyber attacks, spoofing, governance attacks na aina mpya za mashambulizi zinazoweza kuibuka. Ikiwa sehemu yoyote kwenye mfumo ina udhaifu, inaweza kusababisha kupotea kwa Pi au kusimamishwa kwa huduma kwa muda. La pili, kuna hatari zinazotokana na mabadiliko au maboresho ya mtandao husika. Blockchain inaweza kufanya upgrades au marekebisho ambayo yapo nje ya udhibiti wa Pi Network. Mabadiliko hayo yanaweza kuleta matokeo mapya, udhaifu mpya au kufanya mfumo ufanye kazi tofauti na ilivyotarajiwa. Hii ni tabia ya blockchain kwa ujumla na ni moja ya hatari ambazo haziepukiki.
Hatari ya tatu inahusu smart contracts.
Smart contracts hufanya kazi kiotomatiki bila kusimamishwa mara tu masharti yanapokamilika. Mara nyingi hazibadiliki, hazirejeshwi nyuma, na zikikosewa au zikipata dosari, zinaweza kusababisha hasara kwa watumiaji. Kosa dogo kwenye smart contract linaweza kuleta athari kubwa kwa Pi zako. Kipengele cha nne kinazungumzia matokeo ya mashambulizi makubwa kwenye sekta ya crypto kwa ujumla. Hata kama Pi yenyewe haijashambuliwa, tukio kubwa kwenye kampuni yoyote ya crypto linaweza kupunguza imani ya watu kwenye sekta nzima. Imani ikishuka, thamani na matumizi ya Pi vinaweza kuathiriwa hata bila shambulio la moja kwa moja kwenye mfumo wa Pi. Hatari ya tano ni usimamizi wa private key. Blockchain hutumia mfumo wa public key na private key. Private key ndio ufunguo wa kutoa, kupokea na kuthibitisha umiliki wa tokeni zako za Pi. Ukiipoteza, unapoteza mali zako moja kwa moja bila uwezekano wa kurejeshwa. Ukiibiwa, mali zako zinachukuliwa bila njia ya kuzirudisha. Kwa hiyo usalama wa private key ni jukumu lako moja kwa moja.
Ya sita ni hatari zinazotokana na huduma zinazohifadhi mali za watumiaji, yani third party custodial services. Kama Pi zako zinahifadhiwa kwenye custodian wa mtu mwingine, kuna hatari za wizi, shambulio, uzembe au ufisadi. Upotevu ukitokea kupitia huduma ya watu watatu, mara nyingi hakuna namna ya kurudisha mali zako. Hatari ya saba inaitwa settlement and transaction finality. Blockchain inafanya kazi kwa mfumo wa probabilistic settlement. Hii ina maana kuwa transaction huwa final kadri block zinavyozidi kujengwa juu yake. Ingawa nadra, kuna uwezekano mdogo wa transaction kurudi nyuma au fork kutokea. Pia, ukipeleka Pi kwa anwani isiyo sahihi, haiwezi kurekebishwa au kurudishwa.
Kwa ujumla, technology related risks zinaeleza kuwa teknolojia ya blockchain ina hatari zisizoweza kuepukika: mashambulizi, makosa ya kiteknolojia, udukuzi au mabadiliko kwenye mtandao husika vinaweza kuathiri matumizi na thamani ya Pi. Usalama wa private key na uchaguzi wa huduma za kuhifadhi mali ni mambo ya msingi ambayo kila mtumiaji anawajibika binafsi. Na hapa ndipo white paper ya MiCA inasisitiza jambo muhimu sana. Hatari zote nilizozitaja hapo juu sio za nadharia tu, ni hali ambazo zinaweza kutokea katika mtandao husika wakati wowote kutokana na asili ya teknolojia ya blockchain. Ndiyo maana Pi Network imeamua kuziorodhesha wazi bila kuficha kitu chochote ili kutimiza masharti ya udhibiti wa MiCA na kuhakikisha kila mtumiaji ana ufahamu kamili wa kile kinachoweza kutokea. Hii ni sehemu ya uwazi na uwajibikaji unaohitajika kisheria, na white paper imeeleza haya kwa uwazi ili kila pioneer ajue mazingira halisi ya kiufundi yanayozunguka Pi na mtandao husika.
Scaling limitations and transaction fees. Hapa Pi Network wanaeleza kwamba kadri idadi ya watumiaji inavyoongezeka na miamala kuwa mingi sana, blockchain inaweza kuanza kupata changamoto za uwezo wa kupanuka. Hii inaweza kuleta ongezeko la ada za miamala, miamala kuwa polepole na gharama za kutumia mtandao kuongezeka. Wanataka pioneer ajue kwamba kama ukuaji hautasimamiwa vizuri, mtandao unaweza kupoteza ufanisi wake au kuwa hatarini kiusalama. Economic self-sufficiency and operational parameters. Katika sehemu hii, Pi Network wanaonya kwamba blockchain inaweza kushindwa kufikia kiwango chake cha kujitegemea kiuchumi ikiwa shughuli ndani ya mtandao zitakuwa ndogo sana. Wakisema hapa ni kwamba bila miamala ya kutosha, mtandao unaweza kupoteza umuhimu wake au kuwa hatarini kiusalama. Hata inaweza kulazimika kubadilisha baadhi ya kanuni zake muhimu kama sera ya token, ada, mfumo wa motisha wa consensus, hata kanuni za kiufundi kama ukubwa wa block au muda wa block. Network attacks and cybersecurity risks. Pi Network wanaeleza kwamba blockchain yoyote inaweza kushambuliwa na aina mbalimbali za cyber attacks kama 51% attack, Sybil attack au DDoS attack. Mashambulizi haya yanaweza kusimamisha mtandao, kuharibu data au kupunguza kabisa usalama wa mfumo. Wanasema haya ili pioneer ajue kwamba usalama ni jambo la kuimarishwa kila siku, hata kwenye blockchain.
Consensus failures or forks.
Sehemu hii inaelezea hatari ya consensus mechanism kupata hitilafu, na ikitokea hivyo, blockchain inaweza kuingia kwenye fork ambapo ledger inagawanyika na kuwepo matoleo mawili tofauti kwa wakati mmoja, au mtandao unaweza kusimama kabisa. Hii inaleta hatari ya kupoteza imani ya watumiaji kwa sababu ya mkanganyiko unaoweza kutokea kwenye data. Bugs in the blockchain's core code. Hapa Pi Network wanaeleza kwamba hata kama code imeandikwa vizuri na kufanyiwa majaribio, bado kuna uwezekano wa kuwepo makosa ambayo hayajagunduliwa. Makosa haya yanaweza kutumiwa vibaya kuvuruga uendeshaji wa mtandao au hata kufanya mabaki ya akaunti yabadilike. Ndiyo maana wanasisitiza umuhimu wa ukaguzi wa mara kwa mara, audit trails na bug bounty ili kugundua na kurekebisha mapema. Smart contract security risk. Smart contracts pia wanaeleza kuwa ni sehemu hatarishi kwa sababu kama kuna hitilafu ndogo tu kwenye msimbo, inaweza kuleta athari kubwa kama kupoteza mali, kutoa ruhusa zisizotakiwa au kufanya mfumo ufanye kitu ambacho hakikukusudiwa. Hapo wanataka pioneer aelewe kwamba smart contracts zinahitaji ukaguzi wa kina kabla ya kutumika. Dependency on underlying technology. Pi Network wanakumbusha kuwa blockchain inategemea miundombinu kama vifaa maalum na huduma za mtandao. Vitu hivi vyote vinaweza kupata hitilafu, kushambuliwa au kuharibika. Kwa hivyo changamoto kwenye teknolojia ya msingi inaweza kuathiri uendeshaji wa blockchain bila hata kosa kwenye blockchain yenyewe.
Risk of technological disruption. Sehemu hii wanasema kwamba teknolojia mpya inaweza kutokea na kufanya blockchain ya sasa kuwa dhaifu au kupitwa na wakati. Mfano wanaoutoa ni quantum computing ambayo inaweza kuvunja encryption za sasa na kuhatarisha mali za watumiaji. Hapa wanasisitiza kwamba mfumo unatakiwa kubadilika na kujiimarisha kadri teknolojia inavyoendelea kukua. Anonymity and privacy risk. Pi Network wanaeleza kwamba blockchain ni public ledger, hivyo mtu yoyote anaweza kuona miamala. Hii inaweza kupelekea taarifa kuunganishwa na anwani ya mtumiaji na kusababisha mashambulizi kama phishing. Kwa kifupi, wanakumbusha kuwa faragha ndani ya blockchain ni changamoto na lazima iwekwe kwa umakini. Data corruption. Na mwisho wanaeleza kwamba data inaweza kuharibika kutokana na software bugs, makosa ya binadamu au udukuzi. Data ikiharibika, uaminifu wa mtandao unaweza kuyumba na kufanya mtandao ushindwe kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Hapa wanasisitiza umuhimu wa usimamizi makini wa data.
Third party risks. Katika sehemu hii, Pi Network wanaeleza kwamba crypto assets nyingi hutegemea huduma za watu watatu kama exchanges na wallet providers kwa ajili ya kutrade na kutunza mali. Wanatuonya kwamba huduma hizi zinaweza kupata mashambulizi ya kiusalama, kushindwa kufanya kazi au hata kukiuka sheria za udhibiti. Ikitokea hivyo, mali za watumiaji zinaweza kupotea au kuibiwa. Kwa hiyo hapa wanataka pioneer aelewe kwamba hata kama mtandao wa Pi wenyewe uko salama, kuna hatari zinazotoka kwa huduma za nje ambazo watumiaji wanazitegemea. Fraudulent websites. Katika sehemu hii, Pi Network wanaeleza kwamba baadhi ya watumiaji wa blockchain wamewahi kulengwa au kuripoti tovuti bandia, emails, ujumbe mfupi na akaunti za mitandao ya kijamii zinazojifanya kuwa sehemu ya Pi Network au kutoa huduma kwa niaba ya Pi. Lengo la tovuti hizi ni kuwadanganya watumiaji, kuiba mali zao au kupata faida zisizo halali. Wanasisitiza kwamba hatari hizi zinaweza kuathiri hata Pi tokens, hivyo pioneer anatakiwa kuwa makini sana na tovuti yoyote, email, ujumbe wa simu au linki yoyote inayodai kuhusiana na Pi, hasa zile zinazokutaka kuunganisha wallet yako. Kwa kifupi, wanaonya kwamba utapeli mtandaoni ni mkubwa na watumiaji lazima wawe waangalifu kupita kawaida.
Mitigation measures. Hapa Pi Network wanaeleza hatua wanazochukua kupunguza hatari hizi. Wanasema kwamba watumiaji wote au kwa jina lingine pioneers wanapaswa kukamilisha hatua za KYC ambazo zinahusisha uthibitisho wa utambulisho na wakati mwingine ukaguzi wa biometric au liveness. Hatua hii inalenga kupunguza akaunti bandia, cyber attacks na udanganyifu wa utambulisho. Kwa upande wa biashara, wanatakiwa kufanya KYB ili kuthibitishwa kabla ya kushikilia mainnet non-custodial wallets. Pi pia wanachapisha safety notices zinazowaonya watumiaji dhidi ya scams, impersonation, phishing na watu wasiokuwa sehemu ya Pi wanaotumia jina lao vibaya. Wameanzisha Safety Center
Ambayo inasaidia jamii kutambua hatari. Kwa ulinzi wa wallets dhidi ya uhamishaji usioidhinishwa, Pi wameanzisha 2FA kama hatua ya ziada ya usalama. Pia wanaeleza kwamba upatikanaji wa miundombinu ya msingi na mifumo muhimu unaruhusiwa tu kwa watu waliothibitishwa kwa kutumia multi-factor authentication pamoja na role-based permissions. Zaidi ya hapo, wanafanya ukaguzi wa usalama mara kwa mara, vulnerability scanning, security patching na wana mfumo wa incident response kwa ajili ya kugundua, kuripoti na kushughulikia matukio yoyote ya usalama.
Kwa hiyo ndugu Pioneer, kama unavyoona bado white paper hii inaendelea kufunguka hatua kwa hatua na kila sehemu inatupa ufahamu mpana zaidi kuhusu mwelekeo wa mfumo mzima baada ya hatua za kwenda kwenye mainnet kamili. Sehemu hii ni ya pili tu. Sehemu ya tatu ina maelezo muhimu sana hasa upande wa kiutawala na kiufundi wa Pi Network. Kwa hiyo hakikisha huikosi kabisa. Kama umeipenda video hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kuwasha kengele ya notifications ili usipitwe na taarifa yoyote muhimu kuhusu maendeleo ya Pi Network. Tukutane kwenye sehemu ya tatu.